Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Anayetupenda kama wewe ni nani? Nani kama wewe? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Baba, tunasema hakuna, hakuna mwingine kama wewe. Tunasema hakuna aliye faraja yetu kama oh, tunasema hakuna, tunasema hakuna, Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Bila kuchelewa, tuinamishe vichwa vyetu chini,
Apostle Mwamposa ndo huyo anaongoza ibada ya mwisho kwa marehemu Grace Vincent Mapunda ambaye katika viwanja hivi vya Leaders Club ndipo anapoagwa kabla ya kwenda kupumzishwa kwa nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Leaders majira ya saa 9 kuelekea saa 10.
tuinamishe vichwa vyetu chini kwa heshima kumshukuru Mungu kwa ajili ya dada yetu. Baba mwema mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya watu wote,
Tupate ibada
viongozi wa aina zote ambao Mungu umewajalia kuja kufika hapa. Nakushukuru kwa ajili ya watu wako wanaoungana na ndugu yao katika tasnia yao ya usanii ya habari. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wa dini ambao tuko hapa. Nakushukuru kwa ajili ya ndugu na jamaa na watoto wa dada yetu mpendwa wetu aliyelala.
hapo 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 hapo.
Baba mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada hii, nikiungana na maombi ya mtumishi wako kwa ajili ya kufungua ibada hii, ninaomba ukabariki neno lako. Bariki kila aliyefika, bariki wanaofuatilia kwenye TV, mitandao na vyombo vyote vya habari. Mungu mwema, asante kwa kibali chako. Ninaomba kulala kwa mtu wako na mtoto wako Grace kuwe faida kwa wengi kufunguliwa na kukujua wewe zaidi. Msiba wake ukahubiri habari zako, ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza na unayesimamia maisha ya mwanadamu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako, naomba ukalibariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Tukae. Amen. Haleluya. Kwanza kabisa kwa heshima na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya dada yetu, ndugu yetu, rafiki katika kila eneo, kwamba amelala hapa na leo ni sherehe yake ya mwisho. Naomba kila mmoja umpigie Mungu makofi kwa ajili ya maisha yake yote yaliyokuwepo duniani. Ni huzuni kwa sababu hatutamuona, lakini yeye mwenyewe ungejaliwa kumuona, hana huzuni tulionayo, ana furaha ya kuyashinda maisha ya ulimwengu huu. Niseme Mungu awatie nguvu watoto wa dada yetu, Mungu awape neema. Maisha bado yanaendelea na Mungu atasimama na nyinyi. Mungu atasimama na familia yenu. Ndugu na jamaa, nitoe pole, Mungu atie nguvu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa dini. Naibu Mufti, Mungu akubariki. Nashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kisiasa na viongozi wa kiserikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na Mungu akubariki, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mungu akubariki. Mkuu wa Wilaya wa Temeke, Mungu akubariki.
Niseme wote ambao ni wahusika katika msiba huu na wale waliojiunga hata kwenye vyombo vya habari, Mungu akubariki. Kuja au kujiunga kwa ajili ya ndugu yako uliyekuwa unamfahamu, unamjua, ni jambo la baraka sana. Mwanadamu ana sherehe tatu duniani. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, na huwezi kukwepa. Mwanadamu yoyote lazima azaliwe, hauwezi kutokea tu. Na hii sherehe ya kuzaliwa, wengine inakuwa ni sherehe kubwa, na wengine anazaliwa tu mahali ambapo hapajulikani, lakini mwisho wake, au mwanadamu yoyote, hatuangalii kuzaliwa kwake, tunaangalia mwisho wake anamaliza vipi. Kuzaliwa, kila mtu anazaliwa. Kuoa au kuolewa, unaweza ukaikwepa hiyo sherehe kama ukitaka, lakini kufa ni ngumu sana kukwepa. Kila mwanadamu ambaye anaishi duniani lazima ataonja mauti na lazima aondoke duniani, na hili tunapaswa kukubali. Tuwe sisi ni rafiki, ni ndugu, ni watoto, ni wachungaji. Maana mwingine anaweza kashangaa kwa nini bulldozer yuko hapa. Huyu aliyelala hapa ni mmoja wa watu ambao nimewachunga na alijiunganisha vizuri na madhabahu ya Mungu katika siku zake za uhai. Dada Grace hakuacha kila wala asipoonekana kanisani kunitumia ujumbe. Baada ya siku kadhaa ananiambia, baba yangu nipo, nilikuwa na hili na hili, lakini Jumapili nitakuwepo. Na mimi siku ya leo nilipopata taarifa za kulala kwake, siku hiyo hiyo nilituma wachungaji wangu pale na watu wangu kusimama pamoja na familia. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuko pamoja. Nilikuwa niko safari nikapata taarifa, lakini tunao wachungaji ambao wako makini kufuatilia kila kitu kinachoendelea. Na leo hii tunamlaza kwa heshima dada yetu Grace. Mungu awabariki waajiri wake, Mungu awabariki wasanii wenzake, Mungu awabariki watu wote, viongozi mbalimbali waliohusika kwa namna moja au nyingine kufanikisha kumlaza vyema dada yetu Grace katika jina la Yesu.